Wale kiathari wakija huku kwenye jamii, ni vitu gani vinawapata?
Kwanza mimi nitoe pole kwa familia za wale wa vijana wetu wale, kwa sababu bado ni vijana na wanaendelea kujifunza, na nadhani pia ni foolish age bado inaendelea, kwa sababu foolish age ina muda mrefu sana pia.
Mm. Mm.
Kama usipoigundua unaweza kukuta hadi una miaka 30 bado una foolish age, yeah.
Mm. Bado uko kwenye fursa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, kwa sababu kutoka pale ni jambo tu, ule ni utoto.
Eh.
Yani ule mtu ambaye matured, hata ukiwa mtoto wa kike umekomaa, unafanya vitu vyako huwezi kuna nini. Lakini tukiangalia pia hata causative, hata yule mhusika anayetajwa pale na yenyewe bado hajakomaa, hayuko matured enough, kwa sababu kama ni mwanaume ambaye ameshakomaa kiakili, yani ina maana ule utoto ushaisha, hawezi kufanya vitu vya ajabu kama hivyo.
Mm. Mm.
Tunafahamu sisi wazee wetu toka enzi hizo, mababu zetu, sio kwamba walikuwa hawana mitala, lakini walikuwa wanawaheshimu wake zao, walikuwa pia wanawathamini wanawake.
Mm.
Lakini tabia ya kuwagonganisha wanawake, unamtongoza huyu na rafiki yake, huo wote ni utoto na vitu ambavyo sio vizuri.